الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات.
شفيعنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, Allahumma faqihna fi din wa allimna ta'wila. Amma ba'd. Inshallah tunaendelea na kitabu chetu cha Masailu Muntakhaba, tunaondokea ukurasa wa 125, ukurasa 125 katika swala la 38. Katika swala la 38. Bismillahir Rahmanir Rahim. Si swala yattafiqu miraran, tunaondokea nasema yattafiqu miraran, inatokezea mara nyingi, kunaafikiana na hii hali, inaafikiana kutokezea. Yattafiqu miraran, inatokezea mara nyingi, inda usuli lmarati, wakati wa kufikiria mwanamke. Inda usuli lmarati, wakati wa kufikiria mwanamke, Makkata, Makka, lilhaji, kwa ajili ya hija, fi athnai, sasa kwa katikati, au fi athnai, katika hali yote sawa, athnai, katika hali ile, amali lhaji, anapo katika matendo ya hija, mwanamke yuko ndani ya matendo ya hija, imo ndani, kwa maana imo ndani ya kuhiji tayari, ibada za hija zinaendelea. Ayajia, kwamba humjia yule mwanamke, huja laha, kwake yeye, ayamjia kwake yeye atamfu, anasema inatokezea mwanamke mara nyingine anahiji, inamtokezea atamfu. Atamfu manake hedhi, majina yake tu atamfu, yani damu ya hedhi inatokezea siku zake. Anasema manake inatokezea sana nini, ndani ya ibada zake, katika hija inamtokezea atamfu. Wanalam, na sisi tunajua, annahu la yasihu tawafu, na sisi tunajua kwamba itakuwa haisihi kutufu. Sasa nadhani imetoka damu ya hedhi, mwanamke hafai kutufu kuzunguka Alkaaba, haisihi tawafu. Na Mtume salama ametufahamisha kwenye hadithi, asitufu mwanamke akiwa katika siku zake, asitufu ila isipokuwa maatuhuri. Tawafu mwanamke akitaka kutufu lazima iwe pamoja na tohara, yani imeambatana na tohara, awe safi, asizunguke, asitufu illa maatuhuri, isipokuwa anapokuwa tohara. Likauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kauli ya Bwana Mtume amesema, inna nufasaa walhaidha, hakika wenye nifasi hawa, walhaidha, na wenye hedhi, taghtasilu, wakoge, watahrumu, na panaharamika, watakdhi almanasika, watatekeleza, watakidhi almanasika, zile nguzo, kullaha, zile nguzo zote watazitekeleza, ghaira, isipokuwa annaha la tatufu lbait, isipokuwa la tatufu bilbaiti, kwamba asizunguke, lakini kuna mambo mengine atafanya, lakini asije akatufu tu katika Alkaaba. Bilbaiti ndio nyumba ya Alkaaba, kwenye Alkaaba situfu hata tadhura, mpaka atakapotoharika. Jim, Tatufu yule mwanamke, thumma tatufu, kisha tatufu, baada ya kumeshatwarika atatufu. Walakin, lakini yajuzu, inajuzu laha kwake yeye, an yastakhdima, kutumia. Sheria inamruhusu mwanamke yule, mwanamke kutumia dawaa, kutumia dawa liyamtania, dawa ya kuzuilika, tamthuha, kuzuilika ile hedhi yake. Inajuzu kutumia dawa kabla hajaingia kwenye zile harakati, akisema kuna dawa vidonge unakula na kwa hedhi nakimbia, asema inajuzu, wamejuzisha wanachuoni kwamba inajuzu sababu ya dharura kipindi kile, ili atekeleze ibada yake mpaka amalize, asiingie tena akapata mashaka. Kwa hivyo inajuzu kwa njia hiyo, liyamtania tamthuha, ili ipate kuzuilika nini hiyo tamthuha, ile hedhi yake izuilike, hata tastatia, ili aweze, hata ili tastatia aweze, atawafa, aweze na pia aweze kutufu. Atakapokuwa sasa iko nini ile damu haipo na yeye yuko vizuri, basi hata ile hawezi kutufu. Wakad suila Ibnu Umar, na hakika aliulizwa Ibnu Umar, sahaba huyu ambaye katika masahaba wanachuoni mmoja huyu mtoto Sayyidina Umar Abdallah, lakini ndo anakatwa Ibnu Umar, lakini jina lake Abdallah. Kwa hivyo aliulizwa Ibnu Umar anil mar'ati, aliulizwa kuhusu mwanamke tashtari dawaa, aliulizwa Ibn Umar mwanamke ambaye ananunua dawa. Kaulizwa vipi Umar bin Ibn Umar, Abdullah bin Umar, mwanamke ikiwa tashtari dawaa, atanunua dawa, liyartafia tamthuha, ili ipate kuondoka iwe haipo tamthuha nini ile hedhi yake ipate kuondoka, litamfira, ili aende katika mambo yake ya hija, apate kuwa anakwenda katika mambo za hija zile, ibada za hija apate kwenda. Falam yara bihi, lakini hakuona kwa hilo yeye Abdullah bin Umar, falam yara, hajaona bihi kwa hilo basa, hakuona ubaya, hakulipinga usahaba. Ibn Umar akasema hili Mtume alifanya hilo, hamna msiteti, ambia hamna ubaya, kwanza kazuia tu, kazuia ili afanye ibada zake basi. Kwa hivyo Ibn Umar hakuona hilo kwamba ni kosa, basa kosa au basa ubaya, hakuna jambo baya. Wawasafa lahunna, na tena akawaelezea hao wanawake ma al-araqi, akawaelezea maji ya mti unaitwa al-arak. Kuna mti unaitwa al-arak, akawaelezea sasa, chukueni maji yake, na yeye akazidi kwa kuwafahamisha, chukueni yale maji ya mti al-arak. Mti huu unakuwa wanatumia masahaba walikuwa wanatumia kupiga mswaki kule Maka, inaitwa shajaratul arak, miti ambayo ilikuwa ikitumiliwa kwa kupiga mswaki viti vyake. Mti huu maarufu, watu wengi kusoma Bulugh Maram utakuta imetajwa kwenye hadithi. Sasa Ibn Umar akawaelezea wale wanawake, akawaelezea ma al-arak, akamtafuteni maji ya mti huu, maana bila shaka labda viti vyake maji yake kama atakuwa anarowekwa, lakini patikane maji ya huu mti, aliwaambia pia watumie. Wallahu taala almuwafaq, na Mwenyezi Mungu mwenye kuwafikia. Hii kishamaliza kueleza kwamba Ibn Umar katoa nini hiyo, kwa maana ukila ile inazuilika pia damu ya hedhi. Kwa njia za zamani wenyewe wanatumia, ndio akawapa elimu hiyo, akaambia tumieni mti la araki ule, tumieni na maji yake yale, mkipata maji ya mti ule mkinywa tena hedhi itapotea, mtafanya hija zenu, maana haina madhara yote. Kwa hivyo aliwafundisha mpaka njia. Kwa hivyo nafikiri jawabu itakuwa ishajibika. Anamaliza kusema wallahu taala, Mwenyezi Mungu mtukufu, almuwafiq lisawabi, Mwenyezi Mungu mwenye kuwafikisha kwenye usawa, lisawabi, kwa usawa, Allah mwenye kuwafikisha. Sin swala, hal yajuzu lishakhsi, je inajuzu kwa mtu an yahuja, kuhiji, hijjatan wahidatan, hija moja, yule mtu akahiji hija moja, hija moja lahu, hija moja hiyo yake yule mtu ni yake yeye, akisema Ramadhani anaenda kuhiji mara kwanza Ramadhani ahiji yake yeye mwenyewe, sababu hajawahi kuhiji. Kwa hivyo ni hija moja ni yake yeye, waliwalidihi, na baba yake mzazi wake, kwa Sasa naenda kuhiji mimi na babangu namtilia nia hii hija yangu ambaye baba yake ametawafa, ameshafariki kabla an yahuja, na anafanya hivi kwa sababu baba yake alifariki kabla ya kuhiji. Nimaliza swala. Jim, jawabu anasema alhajju wajibun. Kwanza anaanza kujibu, anasema hija ni wajibu ala kulli muslimin. Kwanza ile watu wafahamu kwamba hija ni wajibu kwa kila Muislamu, biainihi, kwa mwenyewe dhati yake mwenyewe mtu, biaini, aini ni dhati yake mwenyewe mtu, kwa dhati yangu mimi hija yangu na huyo yake, kila mtu inamhusu mwenyewe, ndio ile biainihi ina anahiji Muislamu ni wajibu kwa dhati yake. Fala takfi, haitatosha hijjatun wahidatun, haitatosha hija moja lahu waliwalidihi, haitatosha kwamba hija moja ile iwe yake, alafu yeye waliwalidi na mzee wake, alladhi, mzee ambaye ni baba yake ambaye mata, amefariki kabla an yahuja, amefariki kabla ya kuhiji. Lakini mwanzo pale yahuja an nafsihi, ahiji kwa nafsi yake mwenyewe, wa baadahu, na baada yake yahuju an walidihi, tena atamwijia na baba yake mzee wake. Lianna alhajja, kwani hija anil ghairi, kwa mtu mwingine, la yasihu, haisihi hija umwije mtu mwingine, illa liman hajja an nafsihi awwala, isipokuwa yule ambaye kahiji mwenye nafsi yake mwanzo. Labda amehiji mwanzo, ushahiji, unaenda kumhija mwingine na kubalika, sababu mwenyewe ushahiji. Na yote akafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote haya. Na Mtume kamkuta sahaba yule akaambia, wewe unahiji ya nani? Ya fulani, wewe mwenyewe ushahidi? Akaambia kwanza hiji. Alimwambia, alimfahamisha utahiji wewe nafsi yako. Kuna sababu akaambiwa hiji wewe ndio baadaye utamhijia huyo ule mtaja, kwa sababu alikuwa anataja kwa sauti, anamtaja mwenyewe, anatia nia, anamtaja kwa sauti. Asimu swala, hal yajuzu, je inajuzu an-niyabatu, inajuzu niaba fil haji? Swala inajuzu niaba katika hija, kwamba mtu niaba kwamba nataka nihijie, inajuzu. Jawabu, idha kana al-insan, atakapokuwa mwanadamu au atakapokuwa mtu, alwajibu alaihi, ambaye mwenye wajibu juu yake, alhajju, mwenye kuwajibika juu yake na hija, ghaira mutamakkinin, akawa sio mwenye uwezo, ghaira mutamakkinin, hana uwezo, hana uwezo min adaihi, kwa maana uwezo ule wa kiafya, hana uwezo wa kiafya, min adaihi, katika kuitekeleza, min adaihi, katika kule kuitekeleza, hana uwezo, bisababi maradhi, kaka kwa mfano, bisababi maradhi, pengine sababu ya ugonjwa, anaumwa, hawezi kwenda kuhiji, au habsi daimi, pia hawezi kuhiji, pengine yumo katika kifungo cha kudumu, hatoki, kwa hiyo kifungo chake tena cha maisha, haruhusiwi kutoka popote. Kwa hivyo tunataka kwenda kumhijia, ataka ahijiwe hija, pia sababu maradhi au pengine hiyo pia yumo na kuandika habsi, pengine katika mahabusi kazuiliwa, daimi tena mahabusi yenyewe si ya muda tu kwamba akitoka atakuja kuhiji, nyinyi mwacheni madhara toka, lakini daimi ya kudumu. Fa innahu, basi hakika kwamba yajuzu lahu, inajuzu kwake an yuwakkila ghairahu, an yuwakkila ghairahu, amwakilishe mwingine, inajuzu kwamba basi niakilishieni jamani hija yangu, nikatafute mtu akainijie. Kwa hivyo atatafutwa mtu ambaye alikuwa tayari shahidi, ataambiwa, watapanga, basi ataenda kumhijia. Kwa hivyo atawakilisha mwingine bilqiyami bilhaji, atamwakilisha mwingine bilqiyami, kule kusimama, bilhaji, katika ile hija mwenye kuitekeleza, bilqiyami bilhaji, katika usimamaji wa ile hija atasimama mwingine badala minhu, badala minhu kama Kiswahili badala kwa yake badala yake ndio yeye kwamba yeye kashindwa kwenda, basi atasimama mwingine badala yake. Fa idha qama alwakilu, basi atakaposimama yule mwakilishwa. Fa idha qama alwakilu, atakaposimama yule mwakilishwa, yule aliyewakilishwa. Wenzangu tumesoma kwenye safu sema wakil fa'il Mafuul na pengine na tafsiri maana ismu mafuul, kama kusema qatil, maana mtu aliuliwa, sema maktul, wewe kusema qatil, rajulun qatil, maana ismu mafuul kama kusema maktul, lakini inatumika kwa sababu tuache mambo ya lugha, nakumbusha tu kwamba swali mshasoma. Kwa hivyo anasema kwa hivyo fa idha qama alwakilu, unaona atakaposimama yule mwakilishwa bilhaji, kwa ile hija, saqatat alfaridatu, itakuwa ishaporomoka fardhi anil mahjuji anhu, fardhi itakuwa ishaondoka tena, ishaporomoka, haipo tena, hana jukumu la fardhi kwamba hija anadaiwa kwamba asitekeleze, atakuwa tayari hija mwenye kuitekeleza. Uislamu, sheria inakubali kahijiwa kutokana na sababu ya msingi, basi itakuwa tena hapo saqatat alfaridha, ishaporomoka fardhi, kwamba kuporomoka mambo ya kisheria wanatumia kwenye usul fiqh. Saqatat kitu kuporomoka ndio isha tayari hamna tena masulia tena kwamba jukumu sio kama ndio ya hiji itakuwa tayari hija yake imesihi. Saqatatil faridha, itakuwa ishaporomoka fardhi ile ambayo ilikuwa yeye kwa ni deni na ni wajibu kwamba kahiji, itakuwa imeporomoka. Anil mahjuji, kutokana na kule kuhijiwa anhu kwake, tayari ishahijiwa. Anil mahjuji anhu, kule kuhijiwa anhu, kutokana na huyo mtu. Si swali, hal tusbihu, je, anapambazuka au anakuwa almar'atu, mwanamke, kazaujati, kama anakuwa kama hal tusbihu almar'atu kazaujati, je, anakuwa mwanamke kama mke? Mwanamke anakuwa kama mke, kwa sababu kuna mwanamke na mke. Mwanamke yule ambaye hajaolewa hana mume. Naweza kukusudia hivyo. Kazaujati, anakuwa kama mke baada ya kuwa kishaingia masomo, kama ni mtu ambaye ndani ya ndoa, mwanamke anaweza kuwa kishakuwa kama mke tayari, ishafahamika kama anajaliwa kama yuko ndani ya ndoa, kabla al-aqdi, kabla ya kufungwa ndoa, anaweza tayari kisheria akakuwa tayari na mumewe. Ndoa haijafungwa, lakini akdi haijafanyika, lakini watoto wanajua, mahali ishatolewa kila kitu, ndio nakusudia hivi. Anaweza kuwa kama ni mke kabla la aqdi, kabla ya kufungwa ndoa. Idha kana zawju, atakapokuwa mume, kad dafaa almahra, mume tayari kishatoa, dafaa kishatoa almahra, mahari, mume kishatoa mahari, lakini akdi tu haikupita akdi, lakini mahari mume kishatoa. Waqaddama alkhitbata, na tayari kishatanguliza posa. Tunajua wao wanajua kwa mwanamke wao huyu kaja kuposa na mahari kishatoa, kaposa na mahari kishatoa. Sasa je, anaweza kuwa kama mke tena akatena awe ni mkewe? Ile ni kuja kufungwa siku yote na akdi, siku yote kwa nafasi wazee watapanga. Je, hivyo ndio la swala hilo vipi? Ina mwanamke anakuwa hivyo, anahesabika ni mke sasa, kishakuwa mke wa mtu. Ndio hapo swala liko hapo. Jim, jawabu, azawaju, ndoa, la yatimu, haikamiliki, illa biaqdihi, isipokuwa kwa akdi yake, ufungaji, ifungwe, sio kwamba kisha kwa mahari na posa hivyo havifanyi kwamba ndio kishakuwa ndo halali, yule kishakuwa mke, bado hajawa mke yule. Kwa hivyo ndoa si isipokuwa kwa akdi yake, kupitia akdi, biaqdihi, kwa ile ufungaji wake almaarufi. Tena anasema mwanachuoni kwamba ufungaji wake huo ni maarufu kwa watu, hata kama kutakuwa watu wawili watatu, sio watu wengi, lakini muhimu ifungwe na ufungaji huo almaarufu ni maarufu tena, alqaimi, ambao unaosimama ala alijabi walqabuli, inakuwa inasimama katika alijabi, kuwajibishwa yule mtu kuulizwa, je, umekubali kumuoa? Yule anaambiwa ndio alijabi, alafu na pia kuna walqabuli na kukubali. Pite hiyo na kukubali, kubali kumuoa fulani fulani fulani, alijabi walqabuli, na kukubali ndio ile ijabi walqabuli, ipite hiyo. Wala budda, hapana budi, fihi, ndani yake, min atarfaini, katika jambo hili sasa, hapana budi hapo itakuja ncha mbili, itapatikana tarfaini, itapatikana sehemu mbili. Sasa itakuja hapana budi min Wako pia kupatikana kwamba wapo hawa, si kwamba inafanywa tu ndoa inaungwa sasa, lazima wawepo na hawa azauju wa zaujatu, ndio tarafaini, mume yule mume na mwanamke wawepo. Wala budda, hapana budi, an yakaa ta'biru, halafu yatuke maelezo, an yakaa yatuke, yani yafanyike pale at-ta'bir, maelezo pale yafanyike katika kuozeshwa, lazima kuna maelezo yatatolewa, minhuma, kutoka kwa wao, ala inshai, juu ya ule uanzishwaji, rabitati, uliofungamana, azawaji, na ule ndoa, lazima ipite maelezo ambayo yanaanzishwa, maelezo hayo katika ule ufungaji yaliyofungamana azawaji na ndoa,
Rabitati yaliyofungamana na ile ndoa.
na azawaji Yapite. Kwamba nini? Kama vipi? Bi an yakula, kama kusema azauju, yule mume anaoa, mathala, mfano, ma yadullu, yale ambayo kile ambacho kinatoa dalili ala iradatihi,
ya kutaka kwake,
azawaja, kutaka kwake kuoa. Ndio maelezo kama hayo. Mwenye aseme mimi nitakuoa kweli, nimeshaenda posa, nimeoa kama hivi, yatoe maelezo.
Hakika jakafungwa, asema sema maelezo,
Sema nitakuoa,
sababu sio hoja pia kufungwa, maelezo ushatoa kama nimekwambia nitakuoa wewe. Unaona, kwa hivyo atoe maelezo mwenyewe kwamba
kweli nataka nioe, nimeleta watu mabahari ishatoa, kama imepatikana ile baadaye itafungwa. Faturaddu,
itapangwa siku mpaka siku ile ile haraka haraka, lakini muhimu maelezo pia yapatikane kwa yule mtu anayeoa pia
pia maelezo. Fataruddu, na atarejesha,
hiya, na yeye atarejesha. Hiya maana mwanamke huyo atarejesha na yeye. Fatarudu hiya, atarejesha kwake yeye. Tayari sio mwanamke naye arejeshe,
basi amekubali,
na hii taarifa awe nayo yule tayari
kishaeleza nitakuwa na mke naye aonyeshe naye taarifa awe nayo, au wakiluha, kama hajarejesha atarejesha wakili wake kwamba tayari unasema wetu tayari ile jambo shakubali, okay, pite bikabuli, kwamba atarejesha kama hivyo.
yule mwanamke Hiyo wasema la masiara tu kupatikana mwafaka, sio kuanzisha baadaye watu
kusema la hajafagiana wale, hajafagiana huyu hata hajakubali, silikuwaje kuozeshwa muda hayuko tayari,
itaonekana mtu hana akili. Kwa maana ile uthibitisho ujue kweli huyu kweli
na huyu ndio jambo, patikana mwafaka juu yake. Wa an yakuna, na iwe majlisul ijabi wal qabuli,
ndio panasidoa ile ipatikane ile kikao wal qabuli, kama tunasema mwanzo, ipatikane kikao kile, hata kama itakuwa watatu, wanne, watano, lakini kimekaa kikao cha
al-ijabi al-ijabi wal qabuli, kuulizwa ule ukubali na kukubali. Wahidun, kiwe kimoja tu
hicho kikao yenyewe majlisi lijabi wal qabuli iwe kimoja tu, sio weka huku ameenda kufanya mjini, afu hapo wanatazama njoo huku kufunga huku, huku ushafunga uje na huku,
Sana sasa nafunga huku kule na
hawajali, nasema ndio maana ndio inafungwa sehemu tu moja, hamna, inafungwa sehemu moja tu.
Wa an la yakuna hunaka fasilu, na pia pasiwepo hapo
fasilu, kipambanuzi katika hiyo ijabu wal kabuli, pasipite kipambanuzi chenye kupambanua. Kipambanuzi hicho tawilun, fasilun tawilun, yani kipambanuzi kilichokuwa kirefu pasipite.
Baina ibarati, baina ya maelezo, alijabi
wal qabuli, maelezo yanakuja pale katika alijabi wal qabuli, fulani bin fulani,
kubali muoa Fatma bin nani bin nani, watu wakaa muda mrefu,
watu tunakaa muda sio kawaida. Kuna mtoto analeta sasa, hata wanakuja kumwambia bwana, sema hapa tumeshafunga ndoa na mdomo anao na ndio kusema pia sema wewe unaulizwa useme mwisho ndio kuja hivyo tunakatua akili. Sasa hiyo hii dini haitakiwi. Inaonyesha kwamba hakuna makubaliano, itakuwa huyu mmoja huyu
hataki kuoa.
Ndio maana kama isipite ile fasilun tawil, mtu anaenda kuoa hachelewe, bali sasa nani bali jamii pia
Ameambiwa sijakoseshwa hata Abdurrahman naye kufanya hivyo hivyo wanafunzi wetu. Kwa hivyo ipatikane hiyo, isipatikane
Fasilun tawilun, isipatikane kipambanuzi kilichokuwa
kirefu. Na yote mambo ya sheria ili kama ridhaa, sio kwa huyu anafosiwa, mwingine haiko tayari kuoa, itakuwa ndoa itakuwa ishaingia dosari, sababu kalazimishwa, haiko tayari kuoa. Kwa hiyo fasilun tawilun baina ibarati al-ijab wal qabul wa an yakuna hunaka shahidani,
akasema na pia hapo pawepo mashahidi
wawili, wa an yakuna, pawe, hunaka hapo, shahidani, mashahidi wawili. Fa in kana zawju, ikiwa yule mume muoaji, qad atamma aqda zawaji, ametimiza ule ufungaji wa ndoa, bimraatihi, kwa yule mke, mustawfian, ametekeleza, kwamba
hajakuwa tayari, mustawfian, hali ya kwamba kishatekeleza,
imepita kihadi,
maana kwa imeingia kwa tena,
mustawfian, hali ya kwamba kishatekeleza, shurutahu, kishatekeleza sharti zake. Sharti zake zipi hizo? Allazimata, sharti zake zilikuwa za lazima. Fakad sarat zawjatun lahu,
sheria inakwambia
fakad sarat, basi pashakuwa laha, lahu, kishakuwa ni mke wake.
zawjatun
Kila sharti za sheria kishatimiza zote, kabuli na nini, mahari kishaambiwa, kusema okay, mpaka tena mwanamke mkubali, wa mashahidi wapo, wazazi, mwanamke, kila kitu imetimia,
ikaozeshwa pale, ikafungwa tayari sheria.
Shakuwa mkewe. Sawaun, sawaun, sawa sawa, akana, akiwa, kad dafaa almahra, kishatoa mahari, am lam yadfa'ahu,
haikuwa hakutoa, ndoa tayari kishakuwa mkewe. Mahari ametoa, sitoa. Imepita sheria zote, kuulizwa,
na nyinyi mnajua kila kitu, na mahari kaambiwa bei gani, sema kashabeba,
bila shaka mmekubali nyinyi kwamba labda atakuwa adeni,
mshakubali kwa sababu ingekuwa ni haja kubwa, singesema nipe mahari, lakini
mmeozesha pale, mahari ya kutoa
ni mkewe. Liannahu, kwa sababu in kana kad dafa'ahu, ikiwa kishatoa, fabihima, kishatoa, fabiha, basi ni uzuri, fabiha, basi hilo ni hongera, wa ni'mati, na jambo zuri, fabiha wa ni'mati, basi itakuwa ni sawa na wa ni'ma, na uzuri.
Wanatumia neno fabiha wa ni'ma,
wanatumia fabiha wa ni'mati, basi kwa hilo tena basi ni sawa
wa ni'mati, na uzuri ulioje, na uzuri kwamba kishatoa mahari, kwa kishatoa, mbona jambo zuri ndoa, mbona ndoa iko safi pia, kwa sababu na mahari kishatoa kabisa, haina wasiwasi.
Wa illa, kama si hivyo, ilikuwa hakutoa mahari, fahuwa dainun,
mke kwa mke, lakini itakuwa bado kuna kitu kingine kitakuja, fahuwa dainun,
itakuwa ni deni,
fi dhimmatihi, itakuwa na katika dhima yake.
Sasa deni itakuwa na dhima ya pesa anadai, lakini mkewe kishapewa mke, lakini anajidai tu akubali deni imo katika zima, basi atadaiwa. Lakini hakutoa hata kidogo.
Ndoa haijalishi hivyo, ishasihi hata kama hakutoa hata kidogo,
lakini ijulikane tu kwamba wa illa fahuwa dainu, kama si hivyo, kama hajatoa itakuwa ni deni.
Deni hilo fi dhimmatihi,
katika dhima yake itakuwa ni hilo. Walau dakhala, lau kama ataingia, azauju, atakuja kuingia ule mume,
bizaujatihi,
kwa mkewe, akiingia ndani, sababu tayari kisha ndoa ishasihi, mahari inadaiwa au kiasi akishakubali atalipa. Kwa hivyo lau kama ataingia kwa mkewe kabla an yadfaa almahra, akaingia kwa mkewe akasema anaenda kwa mkewe sasa hivi,
kabla ya kutoa
mahari, yadfaa, kabla ya kutoa mahari, la yafsudu zawaju, haiharibiki ndoa. Ndoa haiharibiki, ndoa sio deni tulipo kwamba, lakini ndoa haiharibiki. Unaona mahari hajatoa, akaingia ndani, hana ndoa huyu.
Nataka sema hivyo, ndio wa sheria
Kwa hiyo wakasema wajui mambo, lakini mtu anaingia sema bwana, huyu mkewe huyu.
Si mkubali
mkewe huyu, lakini hajatoa mahari, anadaiwa. Lakini ndoa la yafsudu zawaj,
hili tuna
Zawaju, itakuwa haiharibiki ndoa maadamu kad sabaka dukhula, pashaye kumetangulia kule kuingia, kumetangulia nini? Aqdu nikahi, kule kuingia kwake kushatangulia aqdu, hiyo aqdu fine kushatangulia, anaitangulia ni dukhula, dukhula imeingia fatha, aqdu nikahi kushatangulia ule ufungaji wa ndoa kushatangulia. Wa alaihi, juu yake yeye yule mume alioa, an yadfaa almahra, ajue tu kwamba an yadfaa almahra baada dhalik, kwake yeye an yadfaa, aje kutoa almahra, aje kutoa mahari baada dhalika, baada ya hapo aje mahari ya watu tu. Mwenye taka sawa, mwenye taka vipi, lakini ajue mahari ya watu anadaiwa. Wallahu a'lam, inshallah tutafikia hapo, tunarejea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yattafiqu mirara, inatokezea mara nyingi jambo hili la wafiki, mara nyingi inafikiana hivi, na ndio inatokezea inda usuli lmarati, wakati wa kufikiria mwanamke Makkata, kufikiria Maka, lilhaji, kwa ajili ya hija, fi athnai, katikati au katika hali, natumia athnai yani hali au katikati ya amali lhaji, ya matendo ya hija. Pakafikiria nini? Inatokezea vipi? Mara nyingi inatokezea an yajia laha, kujiwa yule mwanamke, an yajia laha, kujiwa yule mwanamke na nini? Atamfu, hedhi tunasema, ikamjia, anajua na hedhi. Wanalamu, na sisi tunajua, annahu la yasihu tawafu, tunajua kwamba haikusihi kutufu illa maa tuhri. Hilo tunajua kisheria kwamba kutufu mwanamke hawezi isipokuwa pamoja na awe tohara. Liqauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kauli Bwana Mtume aliposema, inna nufasaa walhaidha, hakika wenye nifasi, walhaidha, na wenye damu ya hedhi, taghtasilu, waoge, lakini watahrumu, alafu wajizuie, watakdhi manasika, watekeleze nguzo, kulliha, zote, ghaira, isipokuwa annaha, kwamba mwanamke huyo, la tatufu bilbaiti, muhimu hilo kwamba asije akazunguka tu, asije akatufu kwenye Alkaaba, hatta tatuhura, mpaka nini? Atoharike, mpaka atoharike. Jawabu asema naam, ndiyo, tasbiru, atavumilia au atasubiri, hata tatuhura, mpaka atoharike. Thumma tatufu, kisha toharika, kisha atazunguka atatufu. Walakin, lakini, yajuzu laha, pana juzu kwake yeye mwanamke huyo, an yastakhdima, kutumia dawaa, liyamtania tamfuha, atumie dawa ili kuzuilika, ipate kuzuilika nini? Tamfuha, ile hedhi yake, hata tastatia, ili apate kuweza atawafa, aweze kutufu. Wakad suila Ibnu Umar, na aliulizwa Ibnu Umar anil mar'ati, kuhusu mwanamke, tashtari dawaa, anenunua dawa, liyartafia tamfuha,
ili ipate kuondoka hedhi yake. Ananunua dawa sasa, alikuwa mwanamke ananunua dawa hedhi ile ya kuingia kwenye hija,
anataka isije. Vipi Ibn Umar, mwanamke kama huyu itaruhusiwa? Litanfira, ili apate kwenda,
nafara yanfiru, kwenda, ipate kwenda kwenye hija.
Kwa hilo ba'san,
kwa hilo hakuna
ubaya. Tena baada ya kuwa mabaya pia
alifanya nini? Alifanya Abdullah bin Umar,
wa wasafa lahunna maa al-arak, akawaelezea, akawasifia, ni kuwaelezea sasa kwamba wale kuna maji ya mti wa arak ule, maji yake hedhi inazuilika. Wallahu taala, na Mwenyezi Mungu mtukufu, almuwafiq, mwenye kuwafikisha, lisawabi, kwenye usawa. Sin swala, hal yajuzu lishakhsi, je, inajuzu kwa mtu an yahuja, kuhiji, Kulli muslimin, hija ni wajibu kwa kila Muislamu, biainihi, kwa dhati yake mwenyewe, mtu kila mmoja dhati yake. Fala takfi, haitatosha hiyo hija, haitotosheleza hijatun wahidatu, haitoshelezi hija moja, lahu waliwalidihi, haitoshelezi hija moja yake yeye na mzazi wake, haitoshelezi hija hiyo moja yake yeye na mzazi wake. Alladhi mata, ambaye mzazi wake huyo kafa kabla an yahuja, kabla an yahuja, kabla ya kuhiji. Faala, basi na juu kulli wahidi, na kwamba najua kila mmoja minhuma, katika wawili, baba mtu na mtoto mtu, ilikuwa faridhatul haji, kila mmoja alikuwa na fardhi ya hija yake mwenyewe, sababu hija mtu mwenyewe anatakuwa fardhi ya hija, in istataa, kama ana uwezo, kama huwa maalumu, kama yule maalum. Kama hana uwezo mtu atakuwa hana makosa, sababu hana uwezo hakwenda hija, lakini kama ana uwezo kila mmoja atakuwa hija iwe yake. Fa in kana waliduhu mata, ikiwa mzazi wake amekufa, baada listitaati, baada ya kwamba alikuwa na uwezo,
Lakini akupata taufiki ya mauti imekuja, kwa hivyo lakini
alikuwa na uwezo baba yake. Wa huwa aidan mustatiu,
na yeye yule mtoto hivyo hivyo, na yeye akawa mustatiu, mwenye
uwezo, basi falyahuja, basi na ahiji an nafsihi, anatakiwa yule mtoto ahiji nafsi yake mwenyewe kwanza akahiji, alafu tena atarudi, alafu mwakani, wa baadahu, baada yake mwakani na hija nyingine mwaka mwingine, yahuju an walidihi,
hija nyingine yahuju an
walidihi, atahiji kwa wazazi wake, kwa mzee wake. Lianna alhajja, kwa sababu hija anil ghairi, ya mtu mwingine kwa mwingine mwingine, la yasihu, inakuwa haisihi hija kuna kumwija mtu mwingine, illa isipokuwa liman hajja, isipokuwa kwa yule ambaye kahiji an nafsihi awwala,
isipokuwa yule ambaye kahiji mwenye nafsi yake
mwanzo. Si swala hal yajuzu niyabatu, je, inajuzu niaba fil haji, katika hija? Idha kana linsanu, atapokuwa mtu alwajibu alayhi alhaji, wale ambaye kaajibika juu yake hija kumwajibikia, ghaira mutamakkini, lakini hayuko mwenye uwezo, akawa mwenye kuweza, min adaihi, kutoka kuitekeleza kwake,
bisababi maradhi, kwa sababu ya
ugonjwa, hajaweza kutekeleza bisababi maradhi
au habsi, vile vile au sababi habsi, silaha inayerejelea, lakini mudhafu mudhafu ilayhi, sababu ya ugonjwa, bisababi maradhi, mudhafu mudhafu ilayhi, na hii kaika mudhafu ilayhi tu, mudhafu hajaika, lakini inarejea ile bisababi maradhi au sababi habs, lakini ishafahamika bisababi maradhi au habs, au vile vile au kizuizi ambacho alikuwa nacho, kwa mahabusi yuko ndani daimi, tena yenyewe mahabusi yenyewe ya kudumu, ndio ya maisha, wakufungwa watu tena, inaitwa habsi daim.
Fa innahu, basi hakika yajuzu lahu, inajuzu kwake, an yuwakila ghairahu,
inajuzu an yuwakila
ghairahu, kumwakilisha mwingine, bilqiyami bilhaji,
kumwakilisha mwingine kusimama
kwa hiyo hija, badala minhu, badala kwake. Fa idha qama alwakilu, atakaposimama yule mwakilishwa, bilhaji, kwa hija, saqatat alfaridatu,
itakuwa yeye mwenyewe yule aliyehijiwa fardhi yake itakuwa
shaporomoka, anil mahjuji
anhu, kutokana kule kuhijiwa kwake tayari kishahijiwa.
Sin swala, hal tusbihu, je, anakuwa almar'atu, mwanamke anakuwa kazaujati, anakuwa kama mume, ama mwanamke anakuwa kama mke, mwanamke anakuwa kama ni mke, sasa kwamba kishakuwa ni mke, kabla al-aqdi,
swali kwa hapo, kabla ya
ndoa, kufunga ile ndoa. Idha kana zauju, atakapokuwa mume, kad dafaa al-mahr,
yule ambaye mume anataka kuoa tayari kishatoa mahari, kad dafaa al-mahr,
kishatoa mahari,
waqaddama al-khitbata, na tayari kisha waqaddama al-khitbata, kishatanguliza nini? Na posa, maelezo,
Toa nani? Je, inakuwa nani mke? Samahani katoa posa, kisha posa kishaenda kwao na mahari kishatoa,
Inaita sura kama yuko karibu naye, lakini ndio bado si mkewe alikuwa tena, sababu ndo kaonyesha zile kwamba alama kwamba anataka matumaini kwamba huyu mtu atamuoa. Sasa wengine mahali hawatoi, hakuna kosa na Tanzania bara. Na hapo wapo wanafanya hivyo, lakini hapo utamaduni wetu, utamaduni wa hapo na kwa ukifanya mtu afanya mwenyewe, wazazi kwa kurabu, kwa sababu wazazi wanafahamu dini kwa sababu lakini zaidi kule jambo la kawaida. Mtu anakaa pale kwa mahali wala nini yule ana muhimu aseme mwanamke huyu mchumba wangu wao basi. Tena kwa yuko free, anakaa masuala yote kama vile mkewe. Sasa nakuwa ni makosa hii, haramu. Na hii isemwe sana kwa sababu imenawiri. Isinyamaziwe kimya, ya mashehe wakawa isemwe sana, japo mazoea, lakini waambiwe. Hakuna kusema washazoea, waambieni, lazima wakasirike, lakini waambie, waondoshe jukumu mashehe, waondoshe jukumu. Sasa hivi baadhi ya mikoa ndio kabisa wanaona kama jambo la halali ni nadhani kwao, babake kishakubali, babake mimi naenda kwa huyu muhimu ndani mo akusubiri kwa chumbani, kwa unaenda huko huko na chumba ni kuhamishwa, nenda chumbani, yuko huko mwenzako, lakini salama, hujachukua nguru, umealetwa nguru tu hiyo.
Na
Basi champa nguru au kipande cha pamba ile tena wewe ruksa nenda. Kana mwenzako vizuri, anazidi kuruhusiwa kama kishaoa. Makosa yanafanyika na endelea kusanyika na tuko katika karne hizi, kila mmoja Uislamu anaujua, lakini watu wanapuuza tu shauri yao. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu akubali, wasameni kwa ya Rabbi napuuza, Mwenyezi Mungu atakuadhibu kutia motoni kwa hili tu. Hili Mwenyezi Mungu atakuadhibu siku ya kiyama. Hili la kwamba wewe mnakaa mnazini, mnasema ndio mtaani na wazee mmekubali, hili litapeleka motoni. Kanisa ni ndogo hili. Tuendelee,
Tunapewa na nini? Tumo wake
Haya.
Kwa hivyo ndio hali wa huwa aidan mustati. Umefika hapo, umefika.
Waqaddama alkhitba.
Wakadama alkhitbata, anasema na akatanguliza alkhitbata, posa, akatanguliza posa.
Hapo chini jawabu. Ingia kwenye jawabu.
Jawabu
Jawabu.
ukurasa huu wanga 126 na sita chini
26. Chini. Azawaju la yatimu.
Zawaj la yatimu hapo hapo.
La yatimu illa
Anasema zawaj, anasema katika jawabu, anasema kuoa ndoa ni ndoa la yatimu azawaji, ni kuoa ni ndoa, la yatimu haitimi illa biaqdihi maarufi,
Isipokuwa kwa ufungaji wake maarufu unajulikana, ifungwe
basi.
Alqaimi, ufungaji wake ambao uliosimama ala alijabi walqabuli, ambao ulisimama juu ya ijabi na
kabuli.
Bora watoto wape gharama ya mahali kuliko ile kusema kainai anaza watoto. Ile si Waislamu wa Kongo unaona miaka hivi. Tumesoma sheria imewekwa hata siku mahali, si bora ifanyike hivi, si bora. Lakini kwa hataki na yule khabisi, kwa hataki yule.
Sababu jambo rahisi tu kuliko ile kusema ukae naye alafu anazaa watoto wanafika watano hawajaoana, si bora mwanzo kusema sina kitu. Ilikuwa nyepesi tu, wakae waozeshwe,
waambie haya, siku utakapopata mahali utaleta, japo baada ya miaka 20. Lakini shoko ile zina mimi nahisi kwa nyumba yangu ilikuwa ilimegei bora hiyo. Sio nini kwa hataki hivyo kusema mwanamke mimi nishakubaliana huyu namuoa mahali nitamdai, mbona hataki akuoa? Yataka kae naye, akae naye, alafu anazaa, anazaa, anazaa.
akae naye,
Huo ndio mtihani kuja hapo, unasikitisha. Mtoto afika watano sita,
Tuendelee. Na ukiambia wenyewe sema ustazi, ustazi, jambo la faida naluna. Kwa hiyo hii ndio hali ala.
Ijab wal qabuli, na wazee pia wabadilike, sababu pia usalama watoto ndio na wazee itakuwa ni makosa, sababu ndio wanaona. Na anakuja anamuuliza namba mwenzako yuko huko, au kuchangia mzee siku ya kiyama, unatoka siku ya kiyama mwenzako utamjibu vipi? Na unamwambia sasa yuko huko na hajamuona, unamwambia aende chumbani, nenda huko chumbani. Haya, wewe siku ya kiyama hapo natarajia ndio kwa siku ya hesabu. Na wewe Muislamu wako mtu mzima, Muislamu afanye hivyo Uislamu wanajiita kama hawaoni, hawataki Uislamu wao. Asema wala budda, hapana budi, fi ndani yake, mina tarfaini, patikane pande mbili, tarfaini, pande mbili, azauj kadhaa kidogo, sababu na muda sija adhana fanya ayaka tabiru, patoke patuke, yani patoke atabiru, yani
pafanyike. Usisema sema ayaka kufanyika, lakini na Kiswahili tunasema kutuka.
Pafanyike atabiru,
Kusema nini tabiru?
Maelezo patikane minhuma, kwa wao, ala inshai, juu ule uanzishaji, rabitatu, uliofungamana zawaji na ndoa, patikane mafungamano kwamba je, hapa huyu unataka kuoa na hivi, an yakula zauj,
aseme ule mume ndio kama hivi, amwita anamwambia usi mchumba wangu, anasema hivyo, kaa hapa, unataka kumuoa huyu, ndio tumezungumza hapa, umemwita yule baba, unamwambia kaa hapa, wewe mtoto mwanangu, si unataka kumuoa, kaa hapa. Mathalan, kwa mfano,
Ma yadullu, atoe dalili, ala iradati, juu ya kutaka kwake,
zawaji, ndoa, unataka ndoa kumuoa kama tunavyosoma hivi, na mzee vile unataka kumuoa huyu na mwenyewe yupo binti mwenzako, unataka muoe, basi wanafanya hivi, wajiokoe wale wazee na dhambi. Je, unataka kumuoa huyu?
Fatarudu hiya,
na yule mwanamke kama anamtaka atasema ule, na yeye atarejesha pale pale, na mzee nasikia, namtaka baba,
yeye atasema namtaka, au wakiluha, au kama ile kama akili, atasema wakili wake baada ya kushinda kuulizwa ndani, atasema wakili wake bikabuli dhalika, kabuli, yani kukubali juu hilo, walmuwafaqati alayhi,
muhimu patikane muwafaka, tuone kama kuna mahari. Alafu mtu anajitia motoni makusudi, uzie watoto 10, watoto 10 unazaa makusudi, na unafanya makusudi ingie motoni, jambo rahisi. Wa yakuna majlisu, na iwe majlisi ya ijabi wal qabuli tu, ipatikane ile majlisi ya pale ukaa kwenye ukumbi, hata ukumbi nyumbani kwako ndio majlisi ile ya ijabi wal qabuli, patikane wahid, iwe moja tu, kwamba hapa tayari tunaifunga leo. Wa alla yakuna hunaka, pasiwe fasilun tawilu, iwe fupi ile malizano ya kweli kweli, pasiwe na kipambanuzi kirefu
baina ibarati al-ijabi wal qabuli,
baina maelezo ya ijabi na
kabuli. Wa an yakuna hunaka, na haipo hapo
shahidani, pale pana kazi, wapo mashahidi wawili, wewe mzee upo, baba mtu ndio upo pale, au kaka mtu ule mfano ana huko yupo mwanamke tayari mwenyewe yupo, tushaulizwa tayari kuna mashahidi wawili tu.
Fa in kana zawju, ikiwa mume, kad atamma, kishakamilisha aqda zawaji, kishakamilisha ule ufungaji wa ndoa,
ikafungwa pale pale, baada ya kuulizwa pale pale ikafungwa bana, mkono na kuonyesha mahari kuja kuleta,
basi pakafungwa mustawfian, pale kushatekelezwa shurutahu, muhimu kwamba hali kwamba ishatekelezwa nini sharti zake, allazimata, sharti zake zilizokuwa lazima ambazo ziliambatana zote tayari.
Faqad sarat zawjatun lahu, basi huyo kishakuwa ni mke lahu,
wake mkewe.
Baba hata na mahali ndoa, baba ndio nakwambia sitaki dhambi. Ha, mke ni mtu mkewe au kama mtaingia mwana wa harusi nyumba kimoja chao pia, lakini hawaziri tena.
Basi sawaun akana, sawa sawa ikiwa kad dafaa almahra,
yule mume ikiwa ametoa mahari, am lam yadfa'ahu, au ikiwa
hakutoa, liannahu, kwa sababu in kana kad dafa'ahu, ikiwa ametoa, fabiha, basi ile itakuwa ni uzuri, itakuwa ni wajibu, au fabiha, kwa hilo ni mustahiki, wa ni'mati, na uzuri,
itakuwa ni uzuri,
wa ni'mati, uzuri.
Wa illa, kama si hivyo, fahuwa dainun fi dhimmatihi, itabakia ni deni katika dhima
yake, itabakia ni deni anadaiwa. Walau dakhala zauju, na kama ataingia mume, bizaujati, kwa mkewe, kabla an
Yadfa.
Kabla an yadfaa, kabla ya kutoa, akaingia mume kwa mkewe kabla ya kutoa almahra, kutoa mahari,
la yafsudu zawaj, sheria. Sasa akiingia kwa mkewe kabla ya kutoa mahari, anaingia kwa mkewe, ndio kutana naye, haiharibu ndoa kisheria. La yafsudu zawaj,
haiharibu ndoa maadama Sabaka dukhula, maadam pashatangulia, ushatanguliwa ule uingiwaji umetanguliwa na nini? Aqdu nikahi. Unaona aqdu nikahi ndio fine mafuli kwa mwanzo kabila kwamba hata maadama kalisabaka dukhula aqdu nikah, japo ikawa ishaingiliwa ule tayari ule ufungwaji wa ndoa ushaingia, wa alaihi, juu yake yule mume itakuwa ni jambo moja tu, mazali mahari hajatoa, lakini itakuja wa alaihi, juu yake an yadfa an almahra, atakuwa mume aje kutoa mahari baada dhalik, atoe mahari mume baada ya hapo aje kutoa mahari ya watu wajue kwamba mimi nadaiwa. Basi wallahu a'lam, inshallah tufikia hapa ya Rasulullah. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma 'allimna ma la na'lam wa fahimna illa nafham wa dhakkirna in nasina waj'alna min ibadika salihin. Sallallahu Muhammad wa alihi wasallam.
الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده.
Alhamdulillah.